Ni matumaini yangu mzima mtazamaji wa Global TV Online kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sport ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Unaambiwaje? Wa Morocco wa South wapigana. Kisa nini? Taarifa za ndani kutoka ndani ya Simba zinaeleza kuwa klabu ya AS FAR Rabat ya nchini Morocco imeingia kwenye vita na Kaizer Chiefs ya nchini Afrika Kusini katika jitihada za kuhitaji saini ya kiungo mshambuliaji wa Simba, namzungumzia Clatous Chota Chama Triple C. Awali ni viongozi wa Kaizer Chiefs ndio walikuwa wa kwanza kuonyesha uhitaji wa kuisaka saini ya Clatous Chota Chama ambaye amekuwa gumzo msimu huu kutokana na kuonyesha uwezo mzuri katika michuano ya Ligi Kuu Bara na ile ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Chama msimu huu kwenye Ligi Kuu pekee amehusika kwenye mabao 23 akiwa amefunga mabao 8 na kuasisti mara 15. Vyombo vya habari nchini Morocco vimeripoti kuwa Chama atasaini AS FAR Rabat kutokana na jina lake kupendekezwa na aliyekuwa kocha wake ndani ya Simba, na mzungumzia Mbelgiji Sven Vandenbroeck. Akizungumzia kuhusu taarifa hizo, mkuu wa maudhui wa klabu ya Simba Ally Shatry amesema kuwa namnukuu, kumekuwa na taarifa nyingi kuwahusu baadhi ya wachezaji wetu nyota ambao wameonekana kufanya vizuri msimu huu. Simba haina pingamizi lolote la kumzuia mchezaji ikiwa taratibu stahiki zitafuatwa, lakini pia hayo yatafanikiwa ikiwa tu viongozi hasa wa benchi la ufundi watakubaliana na ofa hiyo, kwa kuwa malengo yetu ni kusalia na wachezaji wetu wote bora kwa ajili ya msimu ujao wa mwaka 2021 2022. Kwa kuwa kwa sasa tupo likizo, nisingependa kuzungumzia hilo sana mpaka pale tutakaporejea. Hayo ni maneno ya mkuu wa maudhui wa klabu ya soka ya Simba, namzungumzia Ally Shatry. Mengi na mengine mengi, endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.